Akielezea hali hiyo baada ya kutembelea na kukagua miundombinu hiyo iliyoharibiwa na mvua, zikiwemo nguzo 10 za umeme ambazo mojawapo inatajwa kusababisha kifo cha mama aliyejulikana kwa jina la Mwajuma Hussein aliyekuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 60. Meneja wa TANESCO wilaya ya Handeni Mwalimu Mussa Chowo anasema
Ndugu wanahabari, awali ya yote nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuja kuona namna changamoto hii ya ukosefu wa umeme kwenye wilaya ya Handeni ilivyo. Jumla ya nguzo zilizoathirika kuanzia jana na upepo wa jana ni nguzo 10 zimeathirika na ndio tunazifanyia kazi kwa hivi sasa. Athari nyingine iliyotokana na eneo la Msasa, wakati upepo unavuma na kuangusha nguzo, kwa bahati mbaya kuna mama alikuwa anatoka shambani anarejea nyumbani. Wakati nguzo inaanguka, alipata athari kubwa, manake waya zilivyokuwa zinaanguka zilimgonga yule mama na bahati mbaya amefariki dunia. Hivi sasa tupo kwenye taratibu za kushiriki kumalizia mazishi na mnamo saa 7 yule mama atazikwa.
baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao walifika kwenye eneo la tukio wanaelezea.
Huyu ni mama yetu na ameacha watoto wengi nikiwemo mimi, lakini sidhani kama kuna mtu ameona, kwa sababu tulikuwa nyumbani mvua ilipokuwa inanyesha. Tulipata tu taarifa tukiwa nyumbani, na hapo juu kuna tukio lingine, kuna nyumba imezuliwa, tulikuwa tunashughulikia swala hilo, lakini baada ya muda tukapigiwa simu kwamba mama yenu yupo hapo chini na haieleweki kama amesukumwa na nguzo za umeme au labda pengine sijui ni shoti ya umeme haieleweki tukio limekuwaje, lakini baada ya mvua kukata watu ndio walimuona akiwa chini ya nyaya.
Ukiangalia kama unavyoona wananchi wamejaa hapa, wana huzuni kubwa kumpoteza mama yetu. Huyu mama anaitwa Mwajuma Hussein Kizamu ambaye alikuwa anatoka shambani kufika maeneo kwenye nguzo. Kipindi mvua inanyesha kulikuwa na upepo mkali. Sasa hatujajua shida ni nini kilichosababisha nguzo.
Sasa niombe wenzetu wa TANESCO, nguzo yoyote ambayo itakuwa imeonekana imekaa upande, na sisi tukitoa taarifa, basi nguzo hiyo ile ifanyiwe marekebisho haraka ili kuepusha haya ambayo yameshaanza kutokea na nyie mmeshuhudia hapa sasa hivi.
Hata hivyo, meneja wa shirika hilo anaelezea sababu zilizopelekea kifo cha mama Mwajuma, huku akiendelea kutoa tahadhari hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Tokea kwanza laini hii kwa kutwa nzima ya jana ilikuwa haina umeme kutokana na changamoto niliyosema, kulikuwa na nguzo zimeanguka kwa Msala na nguzo ambazo zimeanguka Ugweno kule Kabuku, na maeneo haya ndio yanatulisha sisi Handeni kupata umeme. Sasa inavyoonekana marehemu alikuwa anatoka shambani anarudi nyumbani, na wakati huo ndio palikuwa nyakati za upepo mkali. Sasa athari iliyotokea wakati nguzo inaanguka na marehemu anapita eneo hilo, kwa zile waya wakati zinaanguka ndio zilizopata nafasi ya kumwangukia marehemu.
Juhudi za kurejesha huduma ya umeme iliyokosekana kwa zaidi ya masaa 24 zinaendelea chini ya kikosi maalum cha kurejesha miundombinu ya umeme kilichoweka kambi kwenye maeneo yaliyoathirika. Tanga. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la Kwamatuku ambapo kwa sasa mafundi kutoka TANESCO wanaendelea na huduma ya kurejesha umeme wilayani Handeni mkoani Tanga. Mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.